Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Licha ya shirika la afya duniani kusitisha majaribio ya klorokwini kutibu COVID-19, Nigeria yasema itaendelea kufanyia utafiti dawa hii ya malaria. Tanzania yaitaka Marekani kutoa maelezo kuhusiana na taarifa yake juu ya janga la korona nchini humo. Madaktari hapa Uingereza waonyesha wasiwasi wa kuwepo na wimbi la pili la virusi vya korona wakati nchi hii ikijitayarisha kulegeza masharti. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nigeria imesema itaendelea na mipango yake ya kufanyia majaribio dawa ya klorokwini kujaribu kutibu COVID-19 ambayo imekuwa ikitumika kutibu malaria kwa miaka mingi. Hii ni licha ya kuwa shirika la afya duniani kutangaza kusitisha majaribio ya dawa hii kwa sababu za wasiwasi wa kiusalama. Utafiti uliofanywa hivi karibuni wa dawa hii umeonyesha kuwa inaweza kuongeza hatari kwa wagonjwa kupoteza maisha wakiwa na COVID-19. Hata hivyo, shirika la taifa la chakula na dawa la Nigeria limesema linataka kufanya majaribio yake. Virusi vya korona vinazidi kuenea duniani kote, huku namba ya maambukizi na vifo ikiendelea kuongezeka katika maeneo mengi. Mpaka sasa kuna zaidi ya maambukizi milioni 5.5 duniani kote, zaidi ya watu 350,000 wamefariki dunia. Marekani bado ni taifa lililoathirika zaidi duniani likiwa na zaidi ya wagonjwa milioni 1.5 na karibu watu 100,000 waliopoteza maisha. Hiyo ni taswira ya duniani kote, lakini virusi vya korona sasa vimefika maeneo na nchi 188. Barani Afrika pia vinasambaa, lakini si kwa kasi ambayo tumeiona Ulaya na Marekani. Barani Afrika takwimu zilizopo mpaka hivi sasa ni hizo, ni takriban watu 120,000 wamethibitishwa kupata virusi hivyo. Kumekuwa na vifo vya watu zaidi ya 3,500 ambavyo vimethibitishwa. Afrika Kusini ndio ina idadi kubwa ya maambukizi, watu karibu 25,000 wamepoteza maisha, wameambukizwa tangu virusi hivyo vingi. Hata hivyo, vifo vingi vimetokea nchini Misri, takriban watu 800 wamepoteza maisha mpaka hivi sasa. Na si janga la korona pekee ambalo linawapa mashaka mashirika ya misaada na mamlaka za afya barani Afrika. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa COVID-19 huenda ikaathiri vita dhidi ya malaria. Mkuu wa idara ya malaria Afrika Dr. Akpaka Kalu ameonya kuwa watu wanaogopa kwenda kwenye vituo vya afya kutokana na wasiwasi ama wa ukweli au wa kudhani tu. Wagonjwa wana mashaka kuwa huenda kuna virusi vya korona kwenye hospitali au vituo vya afya. Amesema watu hawana budi kupata huduma wanapohisi kuwa na homa ili waweze kupata matibabu. Kwingineko, baadhi ya nchi zinajaribu kulegeza vikwazo, lakini kumekuwa na changamoto kwa sababu baadhi ya maeneo maambukizi yamekuwa yakianza kuongezeka tena. Korea Kusini imetangaza idadi ya maambukizi kulipuka kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi miwili katika wakati shule zikiwa zinaanza kufunguliwa. Wagonjwa 40 wapya wametangazwa katika kipindi cha saa 24, idadi kubwa katika siku moja ndani ya siku 49. Sheria kali zimewekwa kwa wanaorejea shule, vipimo vya joto vinafanywa na wanafunzi kukaa umbali wa mita 1 baina yao, na kila mwanafunzi anatakiwa kujaza fomu ya kidijitali kuonesha kuwa hana dalili. Shirika moja la utafiti nchini Kenya wakati huo huo linatarajiwa kuanza majaribio ya chanjo mpya ya COVID-19 iliyotengenezwa hapa Uingereza na katika chuo kikuu cha Oxford katika kaunti ya Kilifi, pwani ya nchi hiyo. Shirika hilo la Kemri Wellcome Trust linasema linatafuta watu 40 wa kujitolea kiafya kwa ajili ya utafiti huo ambao ni sehemu ya juhudi za kutafuta chanjo kwa wote. Roda Odhiambo ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Ulimwenguni kote watafiti wanafanya kile wanachoweza kutafuta chanjo ya COVID-19 kwa haraka. Na hivi karibuni watafiti nchini Kenya wataungana na wenzao kutafuta chanjo hii. Chanjo ambayo itafanyiwa majaribio imeundwa na wanasayansi katika chuo kikuu cha Oxford na tayari inafanyiwa majaribio huko Uingereza. Timu ya wanasayansi 15 watashiriki katika jaribio hili na wahudumu wa afya 40 pia watashiriki. Shirika la Kemri Wellcome Trust Research Program lilichaguliwa kufanya majaribio haya kwa sababu ina miundombinu na uwezo wa kutosha.
Kumekuwa na ubishi kuhusu majaribio ya chanjo barani Afrika, lakini watafiti wanasisitiza kuwa watapata idhini ya kisheria kabla ya kuanza majaribio na kwamba ushiriki wa Kenya ni muhimu ikiwa chanjo hiyo itatumika hapa barani Afrika. Rodo Odhiambo, BBC Dira ya Dunia, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya utafiti unaweza kuipata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utafiti huo wa dawa wa chanjo kufanyika Kilifi nchini Kenya. Naam, mkutano wa baraza la mawaziri wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umependekeza kuruhusu bidhaa kuendelea kusafirishwa katika nchi hizo kama ilivyokuwa kabla ya janga la corona. Mapendekezo hayo yametolewa kwenye mkutano ulioanza leo. Mkutano huu umefanyika kwa njia ya mtandao, ni kufuatia mkutano wa awali wa kujadili jinsi SADC inavyokabiliana na COVID-19. Mkutano huu pia unamulika changamoto za kiuchumi ambazo zinakabili nchi wanachama katika kipindi hiki cha corona. Wakati huo huo, Tanzania imemwita kaimu balozi wa Marekani nchini humo kufuatia taarifa iliyotolewa na ubalozi huo kuhusu janga la corona. Mwandishi wetu Abubakar Famau amekuwa kufuatilia taarifa hiyo na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja kutoka Dodoma. Balozi Famau ameambiwa nini? Amesema nini?
Na kikubwa Salim, kilichopo ni kwamba kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania ameitwa na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, na kikubwa ni kwamba serikali imetaka ufafanuzi kutoka kwa balozi ya Marekani hapa nchini kuhusiana na taarifa zake ambazo imekuwa ikizitoa mara kadhaa. Tukumbuke kwamba tarehe 13 mwezi huu na tarehe 25 mwezi huu vile vile taarifa mbili hizo zimetoka katika ubalozi wa Marekani zikionyesha kwamba zikitoa tahadhari zaidi kwa raia wake ambao wanaishi hapa nchini Tanzania, lakini vile vile kwa wageni ambao wanataka kuja nchini Tanzania, zikionyesha kwamba eneo la Dar es Salaam maambukizi ya virusi vya COVID-19 yapo juu sana, na vile vile taarifa hizi kuonyesha kwamba kuna baadhi ya hospitali ambazo haikuzitaja ni hospitali gani kwamba zina wagonjwa idadi kubwa sana ya wagonjwa wa COVID-19. Na wakati huo huo tukumbuke ni kwamba wakati taarifa hizi zinatoka na serikali ya Tanzania kupitia rais wa Tanzania na mawaziri wake wamekuwa wakionyesha kwamba kuna idadi ndogo sana ya maambukizi ya ugonjwa wa corona, kwa maana kwa kusema kwamba maambukizi yamepungua. Sasa ikawa hizi taarifa zinakinzana. Kwa maana hiyo kikubwa ni kwamba serikali imetaka ufafanuzi na vile vile imezikana taarifa hizo na kusema kwamba sio taarifa za kweli, kwa kusema kwamba zinaweza zikaleta taharuki kwa Watanzania na watu ambao wanataka kuja nchini Tanzania vile vile.
Naam. Na tumeambia mchekeshaji maarufu wa Tanzania Idris Sultan ambaye alikamatwa amefikishwa mahakamani, ametoka kwa dhamana. Ameshtakiwa kwa kosa gani?
Naam, kosa kubwa ambalo ameshtakiwa Idris Sultana ni kosa la kutumia simu au laini ya simu au nambari ya simu ambayo haikusajiliwa. Tunajua kwamba Tanzania sasa hivi utaratibu uliopo ni kwamba kila mtu anatakiwa asajili laini yake. Kwa maana hiyo, hilo ndio kosa kubwa ambalo ameshtakiwa nalo Idris hii leo, lakini kama ulivyosema hapo awali ameachiwa kwa dhamana na tarehe 9 mwezi wa Juni anatakiwa arudi tena mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi yake.
Abubakar Famau, shukran sana. Moja kwa moja kutoka Dodoma nchini Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Naam, kuna hofu kubwa inayozidi kuongezeka miongoni mwa madaktari kuhusu kutokea kwa maambukizi ya pili ya korona wakati sheria ya kuzuia watu wasitoke ikilegezwa hapa Uingereza. Tumekuwa tukizungumza na wafanyakazi katika hospitali moja iliyoathirika zaidi na janga la korona hapa Uingereza, Royal London, iliyoko mashariki mwa jiji hili la London. Hadi sasa zaidi ya watu 37,000 wamefariki dunia hapa Uingereza, huku watu kutoka jamii ndogo ya wasio wazungu ndio wakiathirika zaidi. Peter Musembi anatueleza zaidi.
Ni wakati janga linapotokea ndiyo tunajua sisi ni nani hasa.
I've felt broken on many occasions, and I think a lot of my colleagues have.
Tuliona udhaifu wa maisha.
This guy's not going to survive the night. Yeah. We ought to call the family, I think.
Tuliona nguvu yake pia. Usidanganyike kwa mwendo wa taratibu unaochukua. Hakuna wakati wa kupoteza hapa katika wodi hizi za wagonjwa wa korona kwenye hospitali hii ya Royal London. Na wakati wote hofu ikiwa imetanda kuhusu mlipuko mwingine zaidi ya janga hili la sasa. Je, mnategemea wimbi jingine la maambukizi?
Of course, we'll be on the back foot again.
Are you expecting a second wave?
Yes, I mean, I have to say yes, because I think once the lockdown
Ndiyo, lazima niseme ndiyo, kwa sababu sheria kuwakataza watu kutoka itakapolegezwa, watu watakuwa wakikaribiana zaidi, na ni njia hii ndiyo inaeneza maambukizi.
is relaxed, people, of course, are going to have more contact with each other. So that's the way it's going to spread.
Na ikiwa sheria ndiyo itaondolewa kabisa, basi nafikiri maambukizi yataenea tena kwa kasi.
If the lockdown completely disappears, then I suspect that the just back to be rise again.
Unajua, tumejifunza mengi katika kipindi cha wiki hizi chache zilizopita au miezi miwili iliyopita.
You know, we've learned a lot during this last few weeks and last couple of months.
Hatujakamilika, lakini hivi sasa tunakabiliana vizuri na hali ya mambo.
Not perfect. You know, I think we're better placed for it now.
Wakati mahojiano yetu yakimalizika, mara ameitwa.
I'll be 2 minutes.
Dakika zake mbili zimekuwa uchungu wa saa kadhaa.
You see, you're working hard to ventilate him, aren't you?
Wagonjwa au familia zao wameturuhusu kupiga picha hizi.
So, do we have any more atracurium?
Hali ya Krishna Pillai Yogan imezidi kudhoofika. Ana umri wa miaka 55 tu. Utaalamu wao ni wa kipekee. Miaka kadhaa ya uzoefu wao umekizunguka kitanda hiki, wakifanya kazi yao bila kujali wakati, na mgonjwa hata hajui kinachoendelea.
Go, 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 go.
Na haraka ya kundi hili la matabibu hawa kuokoa maisha yake imekuwa ndio ishara za nyakati zetu hivi sasa.
Okay, this doesn't look good.
Una wasiwasi na hali yake?
Nina wasiwasi mkubwa sana na bwana huyu, hasa katika kipindi hiki anachopatwa na matatizo mengi zaidi.
Complications.
Hivyo kundi hili la matabibu linajaribu kuchukua hatua nyingine ya mwisho.
So you guys lift him up, I'll push the pillows down, yeah? Ready?
Hebu fikiria dhiki za kazi kwa kundi hili na kufanya kila siku kwa wiki kadhaa. Nafikiri sasa unafahamu jinsi gani kilele cha janga hili kimekuwaje. Muuguzi Kalin Kelly ameshuhudia siku zile za kuhuzunisha.
Yeah, all right. Well, you've just come off shift.
I've felt broken on many occasions, and I think a lot of my colleagues, it consumes you.
Nimelia mara nyingi, nafikiri na wenzangu wengine pia. Ni hisia inayokuingia kweli kweli.
It's what you think about when you go to bed, when you wake up, you're preparing for your next shift.
Unafikiria kila wakati ukienda kulala, ukiamka, unajiandaa kuingia zamu nyingine kazini, unaridhika na zamu yako ya awali imekwisha.
You're relieved that the previous shift is over. You're sad.
Inakuhuzunisha.
It's huge.
Ni mzigo mkubwa sana wa mawazo yako.
It's a huge emotional burden.
Kamwe hatutaweza kabisa kusahau.
It's a time of our lives that we'll never, ever forget.
Lakini sasa anashuhudia jinsi gani dawa inavyoweza kufanya kazi.
I'm going to take out your tube now.
Huu ndio wakati muhimu sana mtu akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, yaani wakati wa kumwondolea mgonjwa bomba inayomsaidia kuvuta pumzi, kwani kunakuwa na wasiwasi mkubwa juu ya je, hali itakuwa sawa ama vipi. Anakunja uso wakati tubu au bomba ikitolewa kutoka kwenye koo.
Nice big cough again.
Hatimaye imetolewa.
How's that feel?
Mgonjwa anavuta pumzi kwa nguvu, amejaliwa kuendelea kuishi. Kuna wasiojaliwa hivyo. Usiku ule yule mgonjwa Krishna Pillai Yogan alifariki dunia. Peter Musembi, BBC.
Na kati ya maswali ambayo wataalamu wa matibabu wanajiuliza sasa hivi ni kwa nini baadhi yetu huugua sana unapopatwa na virusi vya korona kwa ikilinganishwa na watu wengine. Kuna matumaini kwamba baadhi ya majibu huenda yakapatikana katika utafiti unaoendeshwa hivi sasa na wanasayansi na madaktari na vile vile watu waliojitolea Cambridge. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ni kwa nini COVID-19 huwafanya watu kama vile George Gilbert kuishia hapa hospitalini, ilhali wengine hata hawaonyeshi dalili zozote za ugonjwa?
Lovely.
Amejitolea kupata jibu, kwani kwa kiasi fulani jibu huenda likatokana na damu yake.
You take all that long?
Yeah, we're like vultures, aren't we?
Oh dear, I shan't have anything left.
Mara tu damu inapotolewa hupitishwa kwa Ben. Utafiti wake wa matibabu ilibidi kusimamishwa kutokana na virusi hivi. Kwa hiyo alianzisha kikundi ambacho kila siku hushughulika na vipimo vya COVID. Sampuli hupelekwa hadi maabara mpya iliyopo katika chuo kipya cha matibabu katika chuo kikuu cha Cambridge. Damu huwa na chembechembe zenye jukumu kubwa kupambana na virusi vya korona. Baadhi hutengeneza kinga za mwili.
na nyingine moja kwa moja huua chembechembe zilizoathirika. Lakini kuzikagua, lazima kwanza kuzitenganisha.
So at the very bottom, we have the red blood cells are the heaviest and go to the bottom of the tube.
Chini kabisa ni chembechembe nyekundu za damu.
At the top, the yellow part is your plasma.
Sehemu ya juu rangi ya manjano ni plasma, ni majimaji ambayo damu huelea, na kisha sehemu nyeupe ni chembechembe nyeupe za damu zinazopambana na maambukizi.
It's kind of the solution that your blood swims in normally. And then we're looking at this white small band here. Those are the white blood cells that are fighting off your infection.
Kisha inakuwa ni jambo gumu zaidi. Kuna aina nyingi ya chembechembe nyeupe za damu, zote zikiwa na jukumu tofauti. Kwa hiyo katika chumba jirani kuna mashini ya kuhesabu na chembechembe ngapi za aina hizo zote. Kisha inaweza kuzigawanya kwa mamilioni kwa uchunguzi zaidi. La kushangaza, kila tone hapa la maji ya chumvi kuna chembe moja ndani. Wagonjwa na wafanyakazi 260 wa Addenbrooke's wamejitolea damu yao kufanyiwa utafiti. Baadhi waliugua sana na wengine hawakuugua. Swali kubwa kwa wanasayansi ni je, unaweza kuona tofauti hii katika damu?
We've found a number of severe abnormalities in patients with advanced COVID disease, and some of those point very clearly to potential therapeutics that might impact on that disease.
Tumegundua dosari kubwa katika wagonjwa waliozidiwa kwa COVID, na hili linaashiria wazi uwezekano mkubwa wa kimatibabu kukabiliana na ugonjwa huo.
We're also finding that a lot of those abnormalities are visible early in disease and perhaps much earlier than we'd expected.
Tunagundua kwamba dosari hizi hujitokeza mapema ugonjwa unapoanza, mapema kushinda tulivyotazamia.
And what we're hoping is that when people develop symptoms that make them suspect they might have COVID and get their very first test when tests become more readily available, at that point we might be able to predict who's going to go on to get severe disease, which should allow us to intervene earlier.
Hasa kile tunachotazamia ni kwamba watu wanapopatwa na dalili na kushuku wanaugua COVID wataweza kupimwa. Wakati huo tutaweza kubashiri ni nani ataugua mno na kuweza kumtibu mapema.
Kwa kuelewa sayansi ya ugonjwa huu, ni rahisi zaidi kupata dawa za kupambana nao. Alex Mureithi, BBC.
Na mtujiunge sasa na Dr. Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari Tanzania, akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Dr. Osati. Tangu COVID-19 ilipoingia kumekuwa na dalili mbalimbali zikitajwa: homa kali, kikohozi cha mfululizo, uwezo wa kunusa pia imetajwa, wengine kutapika. Kwa nini kunakuwa na dalili tofauti tofauti kwa watu tofauti? Kisayansi, labda kwa lugha nyepesi, unaweza kutuambia hilo?
Nashukuru sana Salim. Nafikiri ijulikane kwamba ni kweli, yani unaweza kuwa na ugonjwa mmoja lakini dalili zikawa zinatofautiana kulingana na mtu na mtu, na ndio maana tunaona kuna wengine wanapata dalili kali, wengine wanapata dalili kabisa, wengine wanapata dalili ndogo. Kwa hiyo na ni ukweli kwamba sababu sahihi sana yani haijulikani, tunasema kwa kitaalamu idiopathic. Lakini kwa tafiti ambazo zinaendelea kufanyika inaweza kutupa majibu, lakini tunajua kwamba kuna vitu tunaita biological factors. Tunakaa tuko sawa kabisa, lakini kinga zangu jinsi zilivyotengenezwa inaweza kuwa ni tofauti. Lakini pia kwa mfano kwenye huu ugonjwa wa COVID kuna vitu tunaita inflammatory markers, yani kuna chembe chembe ndogo ndogo ambazo zinasababisha, ambazo ni chembe za mwili ambazo zinashambulia wadudu. Kuna wengine ambao chembe zao zina react sana, kuna wengine zina react taratibu. Kwa hiyo na kwa study ambayo imefanyika na postmortem imeonekana kwamba hizi chembe zinavyo react sana, wakati mwingine tunaita cytokine storm, wakati mwingine ndio inasababisha vifo na dalili kali kwa wagonjwa wengine. Kwa hiyo inategemeana na mtu na mtu.
Dr. Osati, inawezekana kabisa kwa sababu ni virusi vipya kusema kweli, na hatujui vina tabia zake na mwenendo wake. Lakini tukiangalia swala la kuchukua tahadhari, tumesikia taarifa hiyo kwamba kuna madaktari hapa Uingereza wana wasiwasi kwamba vikwazo vinavyolegezwa huenda kukawa na wimbi la pili. Mnavyosoma katika kazi zenu hizo, mnapokutana na majanga kama haya, mnakabiliana vipi na hali kama hii?
Salim, nashukuru. Nafikiri katika mojawapo majanga makubwa ambayo tumekutana nayo ni pamoja na hili, kwa sababu imeleta taharuki na imekuja kwa namna yake. Na ukweli ni kwamba lazima tuweze kuendelea kujifunza, lakini pia tafiti lazima ziendelee kufanyika ili tuweze kujua na kujifunza zaidi namna kuweza kuishi na ugonjwa kama huu, lakini pia kuweza kupambana nayo. Kwa hiyo nafikiri ni kuendelea kujifunza taratibu na kuweza kuelewa ugonjwa, lakini majibu sahihi tutapata kupitia tafiti ambazo zinafanyika.
Na mnapokuwa na, najua mna uhusiano mkubwa, mtandao mkubwa wa madaktari duniani. Tunapotizama sasa hivi tunaona kama hiyo taarifa ya Rhoda Odhiambo kwamba utafiti unakuja kufanyiwa Kenya, na ukitizama Afrika haijaathirika sana na ugonjwa huu. Kwa nini labda watu wanadhani kwamba pengine ni rahisi zaidi kuja kufanya utafiti katika maeneo yetu kuliko nchi zilizoathirika zaidi?
Ni kweli kwamba unajua wenzetu wazungu au nchi ambazo zimeendelea sasa kufanya tafiti kwao imekuwa ni kazi kubwa sana.
Na nafikiri wameona labda kuja Afrika inaweza kawa ni rahisi kwao kuweza kuleta ugonjwa. Of course ni maswali ambayo yana majibu, yanahitaji majibu, lakini pia majibu magumu, kwa sababu sisi hatujaathirika sana, na sasa kwa nini walete tafiti ifanyike huko? Lakini wakati mwingine kisayansi ukiangalia, kwa sababu wanajiuliza kwa nini Afrika haikupata ugonjwa mkali kama ilivyokuwa mabara mengine. Hiyo peke yake ni tafiti kubwa sana ambayo inatakiwa ipatiwe majibu, na labda hiyo pia inawavutia wenzetu kuja kufanyia utafiti huku kwetu. Lakini kiujumla wake ni kwamba nafikiri wanadhani kwamba Afrika ni rahisi sana kufanyia tafiti kuliko maeneo mengine.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kuonekana kwamba labda Afrika wengi kwa sababu hawakuathirika sana wanaweza wakatumia uzoefu huo kuja kutafuta chanjo, sio? Asante sana. Huyo ni Dr. Elisha Osati, rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Tanzania. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Tuangazie sasa taarifa nyingine zilizogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mshukiwa wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda aliyekamatwa hivi karibuni baada ya kukwepa kwa karibu miongo mitatu, Felicien Kabuga, amefikishwa mahakamani nchini Ufaransa leo. Amekanusha mashtaka ya kuchochea na kutekeleza mauaji dhidi ya Watutsi akiyaita ni ya uongo. Kumekuwa na makabiliano mjini Minneapolis nchini Marekani baina ya polisi na waandamanaji, mahali ambapo George Floyd, mtu mweusi aliyefariki baada ya kuteswa na kuumizwa na polisi wazungu. Mamia ya waandamanaji wamekusanyika mjini hapo kudai haki. Polisi wa kupambana na ghasia nchini Hong Kong wamerushia maji yenye pilipili waandamanaji na kuzuia watu 300 kwenye maandamano ya kupinga mswada wenye utata. Wanaharakati wa demokrasia wamekasirishwa na mswada huo unaojadiliwa katika bunge la Hong Kong, ambao utafanya kitendo cha uhalifu kukashfu wimbo wa taifa wa China na pia sheria mpya kuhusu usalama iliyopendekezwa nchini China. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Unaweza kupata takwimu za duniani kote za virusi vya corona na makala za kina kabisa pamoja na makala mbalimbali. Vipindi vyetu vya radio vinapatikana hapo. Hali kadhalika kipindi cha BBC Dira ya Dunia, kipindi hiki kitakuwa kwenye tovuti yetu hiyo muda si mrefu kutoka hivi sasa. Ni bbc.com/Swahili, na huduma hii unaweza kuipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Naam, na mpaka hapo basi hatuna cha ziada. Tutakuwa hewani tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya ya Dira ya Dunia usiku huu, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.